Yes, ni wakati mwingine tena katika habari za michezo. Mbele yako ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Simba Sports Club, lakini pia mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, MZEE Mbodo. Tuzungumze naye. Simba wamerejea lakini kwa sare ambayo wameipata ugenini, lakini pia tutagusia kwa watani zake Yanga African kwa kile ambacho wamekivuna baada ya kupata matokeo bora kabisa ugenini, mabao 2-0. MZEE Mbodo, shikamoo mzee.
Marahaba, habari yako kijana wangu?
Safi, kwema.
Kwema.
Najua tulizungumza mengi zaidi wiki iliyomalizika. Tumekutana tena baada ya mechi za kimataifa kuchezwa kwa timu zetu zote tatu. Nazungumzia Simba, Yanga na Singida Big Stars.
Kwanza nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo na ametuwezesha kwenda Zambia salama, tumerejea salama. Na kwa uhalisia kwamba tumecheza mpira mzuri na matokeo tuliyopata sio mabaya kwenye tamthilia ya mpira, kwamba tumekwenda Zambia, ima dakika 45 ya kwanza tulianza vibaya kwa sababu tulipoteana kidogo, lakini baadaye tukarudi kwenye mstari tukayakomboa magoli mawili na dakika ya mwisho mpira umeisha kwa dakika 90. Kwa hiyo niseme tu kwamba sio mbaya kwa safari ya Zambia. Kwa namna moja au nyingine kusema kwamba tumeanza vizuri, kwa sababu mechi za kimataifa ukienda kupata suluhu ya magoli ugenini, maana yake kwa sheria ya zamani wewe uliotoa suluhu ya magoli mnani mgeni unahesabika umeshinda. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatujaanza vibaya, tumeanza vizuri na bado tuna nafasi kubwa ya kusonga mbele kwa mechi inayofuata.
Kwanza sijakupa pole bwana, pole na safari.
Nishukuru sana kwa hilo kwamba tumerejea, la kulikuwa na misukosuko ya hapa na pale, lakini awali yote tumefika salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Zambia, mchezo tuliuona vile ambavyo umekuwa. Mambo mengi yamezungumzwa kuhusiana na mchezo ule pale, lakini wanasimba wengi inaonyeshwa hamjapendezwa na jinsi timu inavyopangwa na mwalimu Robertinho. Wanasimba wengi, mashabiki wa Simba wanalalamika kuhusiana na timu vile ambavyo inapangwa. Wapo wengine wanakuambia kwamba wachezaji wapo wazuri wenye quality ile kubwa ya Simba, lakini upangaji wa kikosi bado ni mashaka na wasiwasi kwa mashabiki wa Simba. MZEE Mbodo, vipi hii?
Kwanza ili niwe mkweli, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa na mashaka na kocha. Na hata nilivyotoa maelezo yangu kwenye vyombo mbalimbali, baadhi ya wanasimba wenzangu ambao naweza kusema hawakuangalia kwa undani zaidi, waliona kama vile labda mimi naihujumu timu au mamluki, lakini mimi Simba inavyokosea siwezi kumwacha salama mtu yoyote atakayekosea Simba. Yoyote atakayejaribu kuikosea Simba siwezi kumwacha salama. Simba ni timu ambayo kwa Tanzania au kwa Afrika Mashariki na Kati ndio timu tegemezi, yani kama kiongozi. Kwa hiyo kiumba Simba imeumba kila kitu. Kwa sababu Simba ndo baba, Simba ndo mama wa mpira Afrika Mashariki na Kati. Kwa mwenendo ule ambao kwamba tulianza nao, nilisema yani sikuwa nafiki katika hilo kwamba huyu kocha huyu hatuwezi kufika naye mbali. Mawili, ima tunaweza tukawa kwanza kutoka kwenye mashindano au tukajikuta tunapoteza vikombe vyote vya msingi ambavyo tumetiania mwaka huu kuvichukua kwa sababu ya mfumo wa upangaji. Kwanza mpaka sasa hivi ukinitafuta mwana Simba yote ambaye anajua mpira, muulize tu kwa undani Simba inatumia mfumo gani. Penye wanachama au mashabiki 10 wa Simba wanaweza kuwa 7, kila mmoja akataja kikosi cha kwake. Mpaka mwalimu mwenyewe ninavyokuambia hajapata kikosi cha kwanza bado. Na kwa nini? Kwanza mimi naweza kusema kwamba lazima niwe mkweli tu katika hili, ni mbinafsi. Bado anaamini kile kikosi kilichotuangusha mwaka jana cha kina Saido, kina nani, John Bocco, Kanuti, Muzamiri Yasini, bado anajidanganya kwamba mpaka leo kikosi kile bado kina nguvu ya kupambana tukaweza kupata vikombe. Uhalisia mpira ni mchezo wa wazi, kila siku nasema. Juzi tumeona kilichotokea kwamba alivyoanza kutumia midfield zile mbili, Kanuti na Muzamiri, dakika ya mwisho kila mwenye akili timamu, kila loona si tuloka wa Zambia walokuwa duniani kote ambao walikuwa wanafuatilia ule mchezo, wote wakakubaliana kwamba hii midfield hizi mbili kwa Simba sasa na mashindano yanayecheza makubwa hawezi kufika mbali. Bahati nzuri kipindi cha pili tulivyorudia akafanya mabadiliko, akamtoa Kanuti akamweka Fabrice Ngoma. Kwa kila mtu ambaye anaupenda mpira na unajua mpira na mfuatiliaji wa mpira ameona jinsi timu ilivyobadilika. Akamweka na Baleke baada ya kumtoa nani huyu Mzambia Fili. At least timu ilicheza na dakika ya mwisho mpaka wenyeji walitamani mpira uishi. Sasa Kibaya zaidi sasa ambacho bado nasema kocha wangu nina mashaka naye, kuanzia yeye mpaka makocha wa viungo, bado timu bado ni mzito. Yaani kwenye ule mfumo wa kushambulia au midfield ya kucheza, mtu akitoa pasi amemaliza, hana muda wa kumfuata yule aliyompa pasi. Mfano kama uliangalia Ngoma wakati ameingia, akimpa mpira Muzamil Yasini anamfuata, yani kutafuta mpira na mwezi kusogea mbele. Na pasi nne ambazo Baleke amepoteza zote amepiga nani Fabrice Ngoma. Kwa sababu Fabrice anaweza kuziwia, Fabrice anaweza kupiga pasi yenye akili timamu. Lakini kiungo cha Kanuti, kiungo cha Muzamil Yasini, viungo hawa si lazima niwe mkweli, hatuwezi kutoboa kutumia viungo hawa. Kwa hiyo ombi langu sasa kwa uongozi, kitu ambacho nimefarijika sana, mfadhili kesho na kikao, yani Mo ana kikao na viongozi wa Simba, benchi la ufundi na watu wote kesho saa 8. Ombi langu waache ubinafsi, wajitahidi kutathmini kwa kila sehemu makocha wa viungo mpaka leo kazi wanaifanya kiuhalisia ionekane. Wachezaji wengi bado ni wazito, hata kama kwenye vyombo vya habari baadhi ya watu wanajaribu kutudanganya, watu wako vizuri, sijui akina Miquissone, bado watu wazito. Na kwenye mfumo wake ule upangaji, muda tuliokuwa nao kung'ang'ania John Bocco, kung'ang'ania Saido. Saido umeona alivyoingia, anaamini akiguswa kidogo amekaa chini. Marefa wale sio marefa wa kwetu, marefa wale wenye viwango vikubwa, ukiwadanganya unajua kabisa huyu amedanganya. Lakini kocha bado anaamini kwamba hawa ni wachezaji wa kwenda nao mechi ijayo, hawa watu sisi hawatufai. Alafu mzito pia kujua nani amechoka nani hajachoka. Mechi ya juzi hata Mohamed Hussein alipotea, kitu ambacho kilisababisha hata ubeki cha Maroni akawa anazunguka eneo lake anakuja kusave na kwenye namba 3, na pale ndio Simba ilianza kupoteana kwenye mfumo. Maana kwamba Sentafu ajijui acheze wapi, namba 3 acheze wapi, namba 2 acheze wapi. Lakini alipoingia Fabrice Ngoma alituliza hiyo hali na kila mmoja alijitambua kwa nafasi yake kwamba atakuwa nikae wapi, nitembee wapi. Kwa hiyo sisi tumuombe kocha na viongozi, ujinga huu, mimi siwagi nafiki, ujinga huu uliotokea Zambia tusiufanye kwenye mechi ya marudiano. Mipira siku hizi haina kuogopana. Angalia juzi hapa mtoto mdogo amekuja kumfunga Zamalek 2-2 uwanja wa Chamazi. Zamalek ni mtu wa pili kwa ukubwa barani Afrika ukimwacha Ahly. Lakini watoto wadogo siku hizi wameondoa hayo mambo. Ahly mwenyewe juzi amecheza na wale watoto waliochukua kombe la shirikisho. Ahly amepotea goli moja, watoto wamechukua lile kombe. Kwa hiyo Simba tusikae kutegemea historia. Historia haitotusaidia chochote. Wale nao yapo mapungufu kwa sisi wameyaona. Na hakika na wao wanaenda kufanya kazi. Na sisi pia mapungufu yao tuyaangalie mara tatu tatu kwa jicho la mbali. Tukubaliani wote tulikosea wapi, tunanyosha wapi.
Kwa maana hiyo, Mzee Mbodo, unataka useme ya kwamba Robertinho hafati ile falsafa ya Simba, ya uchezaji wa Simba.
Hilo liko wazi. Haina sababu ya kumung'unya maneno, liko wazi. Na hata unaposema mpira biliani ambao ndio ulikuwa unatajwa Tanzania, sio mpira ule. Ule mpira ovyo kabisa ambao hata ueleweke tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Hata juzi unasema wachezaji wote kila mmoja ametumia uwezo wake binafsi, lakini timu yetu bado haichezi kwa mfumo. Tunatakiwa timu aiweke kwenye mfumo. Timu ajue namna ya kupanga kikosi. Awe mbunifu kujua nani amechoka, nani aingie. Asiwaingize watu kwa historia. Asimtoe mtu kwa historia, amtoe mtu kwa mapungufu kutokana na mpira unaendelea kwenye mechi. Sio kwamba tu akalili kwamba Shabalala alichoka mechi na Mtibwa, basi hata ile leo amechoka. Inatakiwa umuone kwa vitendo, kweli amechoka. Ikiwa amechoka unaruhusiwa kumbadilisha. Lakini inavyoonekana bado kocha kwanza ana kitu cha kuogopa baadhi ya wachezaji hawa wakubwa wakubwa, hata wakikosea kocha huwa akubali kuwatoa mapema. Kwenye mpira hicho kitu hakipo. Argentina wanampumzisha Messi, Ronaldo tumeona Ureno wanampumzisha, mechi zingine anakaa benchi kabisa hata kucheza cheze. Sasa Ronaldo utafananisha na hao akina Saido? Ifikie mahala ulizike kwamba hao wakati wao umeisha. Atupangie watu tuliotumia bilioni 3. Sisi tunaamini Fabrice Ngoma ni mtu sahihi kuanza Simba. Hakuna kunguni yoyote kumweka benchi Fabrice Ngoma. Tunaamini bado Shamaloni yuko vizuri anacheza, hata ile mbali yule dogo ambaye anaumia nani Clam. Tunaamini pia Miquissone pia anatakiwa amchezeshe tumuone. Sio dakika 5-5 anazompa. Na haya niliyasema mwanzo kwamba huyu atake kuwapanga wachezaji waliosajiliwa. Dakika ya mwisho atakuja kuwapanga kwenye mechi za msingi. Tutolewe alafu aseme naomba muda nikae na timu. Sasa hivi ana karibu mwaka bado kikosi cha kwanza hana. Matokeo yake mmeona wenyewe. Yaani wachezaji wape waliosajiliwa Simba mpaka sasa hivi anayekubali yeye kwamba yuko timamu ni beki yule namba 4 Chamroni peke yake.
Huyo ndio amepata namba ya kudumu, lakini wote hao waliokuja bado yeye wakubali. Sasa tufikie mahala sisi watu wa mpira tukubaliane kwamba hayo mawazo kwake yeye ni kweli kwamba wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa msimu huu kwamba ni ule mmoja tu ndio yuko sawa sawa. Kwa hiyo niombe uongozi, niombe wafadhili na watu mbalimbali waweze kukaa kumshauri. Ikifikia mahala shauriki hii aibu, kabla tujaenda kwenye Super Cup tutafute namna ya kuifanya mabadiliko. Simba wamepita makocha wengi tu wenye ufahamu, waachilia mbali huyu. Huyu kocha tuweze kwenda naye kwenye Super Cup kudanganyana. Huyu tuende naye tu kwenye raundi ya pili kutafuta makundi. Na hata kwenye makundi kwenyewe, kwa sababu kule kidogo kuna afadhali. Unaweza ukafungwa mechi mbili, mechi nne zilizobaki ukashinda ukaingia. Lakini kwa hatua tuliokuwa naye kama juzi tumetoa suluhu. Tukija kufungwa hapa, maana yake tunasubiriana mwakani tunaungana na Azam.
Mzee Mpondo amezungumza mengi.